Lakini mimi nazungumza tena, lazima wazee wapate mwakilishi bungeni. You know why? Because hivi sasa tuko na representatives wa vijana, tuko na representatives wa wanawake, na lazima tupate representative wa kushughulikia mambo ya wazee hapa nchini Kenya bungeni, kwa sababu wazee wamechezwa mbaya mbovu, wamechezwa mbaya mbovu wazee. Hakuna mtu wa kushughulikia hao watu. Ndio maana unaona insurances, watu wa bima hawawezi kupatia wazee bima ya matibabu. Kwa sababu nini? Kwa sababu eti ni wazee. Yaani mtu unaomba upewe, my friend, upewe insurance, unaambiwa you are too old, you cannot be insured. What kind of madness is that? Eti you are too old. Sasa wanataka ufe. Is that what they want? Eti you are too old to be insured. We can't allow that to happen in a country that has been independent for almost 60 years. Hii ni kwa sababu hatuna wazee bungeni kutetea wazee wengine. Hiyo ieleweke. Kwa sasa bima zote hapa nchini Kenya bakora mwa.